Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmedi Ali yeye amesema ya kwamba Simba Sports Club ilishawahi kuichakaza Horoya kwa magoli 7-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo anazungumza mara baada ya kuichakaza vikali pia hao wana Jwaneng Galaxy kwa magoli 6-0. Ni kitu gani hasa ambacho wanasimba wanakitaka tena? Ni kitu gani ama ni performance ya aina gani ambayo wanasimba hawajalizishwa nayo? Uwezo mkubwa umeonyeshwa uwanjani kwa dakika 90. Wachezaji wanastahili kupongezwa, wachezaji wanastahili kupongezwa kwa mambo mengi makubwa ambayo wameyafanya, hali yao ya kujituma, maandalizi walioyafanya, uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba mpira unabaki katika himaya yao. Ni dakika 90 za jasho na damu, ni dakika 90 za kipekee, ni dakika 90 ambazo zimeonyesha utofauti mkubwa kati ya Simba Sports Club ile ya ligi kuu soka Tanzania bara na Simba Sports Club ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapana shaka ni uwezo mkubwa, mabadiliko makubwa, na utapokuwa unaigundua Simba ni timu ya aina gani, basi ifike katika anga zao za michuano ya kimataifa. Inapofika swala la CAF Champions League, Simba unaweza ukafananisha na Real Madrid ya pale Hispania inapokuja swala la UEFA Champions League, na hapa ndipo anazungumza ya kwamba Simba Sports Club wamefika mbali zaidi, wanapaswa kuheshimiwa na kuheshimika kwa kiasi kikubwa inapokuja swala la michuano mikubwa. Hao si wa kawaida Simba Sports Club. Watu wasiibeze Simba eti kwa kuwa haina performance nzuri kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara au Azam Football Club au Mapinduzi Cup. Hapana, waizungumzie Simba kwa ukubwa wake pindi ambapo wanafananisha michuano mikubwa barani Afrika kama CAF Confederation Cup, CAF Champions League. Hayo ndio mashindano ambayo Simba Sports Club wanatakiwa walaumiwe kwa performance ndogo. Simba ameseti standard kweli kweli. Simba ameseti grade ya juu sana. Nafikiri hadi hivi sasa mjadala wa timu ipi bora Tanzania inapokuja swala la michuano ya mikubwa barani Afrika, Simba wamemaliza kesi hiyo kwa kuichakaza vikali Jwaneng Galaxy kwa mabao 6-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika 90 zimekuwa za moto kwelikweli, pumzi ya moto ameivuta, pumzi ya moto ameiona, pumzi ya moto wameipata Jwaneng Galaxy, na wanacho cha kusimulia pale nyumbani kwao Botswana. Hali si shwari kwelikweli pale Botswana, hali si shwari, lakini kumekuwa na upande wa furaha, furaha ambayo si ya kifani. Simba Sports Club, kila shabiki ukimgusa na kwambia ana furaha kwelikweli. Ana furaha kwa nini? Timu yake imefuzu hatua inayofuata, lakini si tu kufuzu, ni uwezo mkubwa pia ambao umeonyeshwa. Imekuwa ni moja kati ya performance kubwa sana ambayo pengine hakuna mtu ambaye alitegemea. Imekuwa ni performance ya hali ya juu sana, uwezo mkubwa wa kupiga mpira. Hapana shaka Ahmed Ally ana kila sababu ya kuizungumzia Simba kwenye mazingira mazuri. Ahmed Ally ana kila sababu ya kuifanya Simba kuwa timu tishio. Ahmed Ally anaisaidia Simba kweli kweli, anatoa hamasa, anahamsha kile ambacho kimelala, lakini pia anawahamsha wale mashabiki ambao tayari wameisaliti Simba tangia mwanzo wa msimu huu. Yeye anasema ya kwamba Simba si ya kawaida, Simba haipaswi kuwa ya mmoja, Simba inapaswa kuwa ya